Umenielewa wewe?
Chiku, azma gani? Eh? Unataka kuongea nini?
Nataka nikufunze ujue haki ya wengine. Umenielewa? Nataka nikufunze uaminifu na uondoke kabisa katika hilo swala lako zima la utapeli.
Chiku, mimi ndugu yako. Mimi damu yako Chiku.
Damu yako eh? Wewe mbona hujali damu yako? Eh? Mara uibe remote, mara uibe chaja ya simu nyumbani kwangu. Eh? Yaani kila kitu unakifanya wewe cha upuzi upuzi, utu uzima huo. Sasa leo nataka nikufanyie kitu ambacho hata malaika wa mama waliotangulia walishukuru.
Chiku. Kosea Chiku. Haki ya Mungu unakosea.
Umeanza wewe kukosea, nataka nikosee mimi zaidi ya wewe. Si umeanza, mimi namaliza.
Chiku. Unafanya nini? Eh? Umeugua? Umeugua wazimu? Au?
Nataka nikifanye kitu ambacho baba na mama walisita kukifanya miaka yote. Nataka nikufunze adabu Kobisi. Umenielewa wewe?
Chiku.
Adabu Kobisi. Umenielewa wewe?
Chiku. Chiku, ona sasa mtoto analia Chiku, eh? Unafanya nini? Mtoto analia.
Cut. Cut. Jamani, kwema ndugu zangu mndani?
Kwema.
Kwa hapana.
Mbona mpo hapo kwa muda mrefu sana?
Kuna ndugu yetu amepotea.
Sasa mbona mshuki kutoa taarifa?
Sasa tumepigiwa simu kwamba amepatikana. Ndugu yetu ana tatizo la akili. Siwa amepatikana. Si ndio dada?
Hebu nipishe bwana.
Dada, upo sawa kweli?
Yupo sawa. Yupo.
Kaa kimya. Sijaongea na wewe. Kwanza umekaa kilaghai laghai tu.
Chiku. Tumjibu.
Sawa afande.